Baada ya siku 9 za maandamano katika majimbo yote ya nchini Marekani, tabasamu na shangwe zimeibuka kwa wale waliochoka na vitendo vya polisi kuwaua watu weusi. Jumatano hii mashtaka mapya yamewasilishwa dhidi ya maafisa wanne waliohusika kwenye kifo cha George Floyd. Floyd aliyekuwa na umri wa miaka 46 aliuawa wiki iliyopita huko Minneapolis, Minnesota, baada ya aliyekuwa afisa wa polisi Derek Chauvin kumkandamiza shingoni kwa goti lake kwa dakika takriban 8 na sekunde 46. Chauvin alishtakiwa kwa kosa la mauaji ambalo kisheria ni third degree murder, lakini Jumatano hii limepandishwa hadi kuwa second degree murder. Kama akipatikana na hatia, Chauvin anaweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 40 jela. Maofisa wengine wa zamani waliohusika kwenye tukio hilo ambao ni J. Alexander Kueng, Thomas Lane na Tou Thao wanakabiliwa na kosa la kusaidia tukio la mauaji, ambapo na wao kama wakipatikana na hatia wanaweza kufungwa hadi miaka 40 jela. Kueng alipelekwa rumande Jumanne hii na wengine walitarajiwa kukamatwa pia baadaye mchana. Mtoto wa kiume wa Floyd, Quincy Mason, ameiambia CNN kuwa familia yake inataka haki itendeke. "Nipo hapa na familia yangu, tunataka haki. Baba yangu hakupaswa kuuawa hivi," amesema. Naye mwanasheria mkuu wa Minnesota, Keith Ellison, amesema ushahidi uliopatikana katika upelelezi unaoendelea unaonyesha kwamba shtaka zito zaidi la mauaji dhidi ya maofisa hao linahitajika. Kwa upande mwingine, maelfu ya watu wameendelea kuchanga fedha kupitia mtandao wa GoFundMe kwa ajili ya kuisaidia familia ya George Floyd. Lengo lilikuwa ni kukusanya dola milioni 1.5, lakini hadi sasa, ikiwa ni siku 7 tangu michango hiyo ianze kukusanywa, zaidi ya dola milioni 12 zimeshachangwa.